Katika maisha, vitu ambavyo vinakupa furaha au kitu kinachokupa furaha, kwanza unapaswa kukijua ni kitu gani. Utakapojua hivi vitu ambavyo vinakupa furaha katika maisha, ni muhimu sana uweze kuvilinda. Kama ni afya ndio inakupa furaha, ni lazima au ni muhimu sana uweze kuilinda afya yako. Kama unajua furaha yako inatokana na afya ulionayo, ni muhimu sana kuweza kulinda afya yako. Afya yako inalindwa vipi ili iwe salama na iendelee kukupa furaha? Nadhani mlishawahi kuumwa hata malaria kidogo. Uliona vile ambavyo uliteseka. Uliona vile ambavyo unahangaika. Uliona vile ambavyo unatumia dawa mseto, ni nyingi, ni kali, vile ambavyo zinasumbua. Kuna wengine milo yetu ni mimoja kwa siku, unakunywa mseto, zinasumbua. So ukagundua kwamba kumbe furaha yako ni kuwa na afya njema. Sasa kuwa na afya njema, nifanyeje ili afya iendelee kudumu? Niepukane na kunywa mseto, ni nini nifanye? Nikajianike kwenye mbu, niache dirisha wazi mbu apite, nitalinda afya yangu kwa vile ambavyo vinastahili kunini? Kulinda. Kama ushasikia story kwa watu wanakwambia kisukari kinabagua vyakula fulani, kabla hujapata kisukari, namna gani ya kukilinda usikipate ili afya yako iwe na amani na uwe sawa. Unaanza kujiepusha. Ulinde sana kinachokupa nini? Furaha. Ushasikia kwa watu kwenye redio, kwenye vitu mbalimbali kwamba ukimwi unaua, au kuna watu wanakunywa dawa kila siku asubuhi kwa sababu ya ugonjwa huu. Ili nisipate, ni nini nisifanye? Unajilinda, unajikinga. Ushajua mafuta yanasababisha pressure kwenye mwili, nitakuwa nina pressure. Angalia dada, unapopika weka mafuta kidogo. Simamia msichana wa kazi, usiweke mafuta mengi. Unalinda afya yako, maana inakupa amani, inakupa furaha.